Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongeze.
Kweli, ukiacha kusikia kweli lazima utadanganywa, usije yani wala usihangaike. Mtume Paulo ameweka bayana waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Tesaloniki. Ndiko waraka ule wa pili Mtume Paulo wa Tesaloniki sura ya pili. Ile sura ya pili ile ameelezea habari za mambo yatakayokuwepo mwisho, nini kinazuia, nini kinatokea sasa hivi, ila analeta jambo la uongo, na kitakachofanya wengi wadanganywe ni kwa sababu ya kuikataa kweli. Lakini anaweka jambo moja sana, nafikiri kwenye mstari wa 11 ambalo huwa analiogopa sana, na nadhani nilishalisema. Wathesalonike wa pili, twende mstari wa 10 kwanza. Wathesalonike wa pili 2:10. Sasa anaelezea kazi za mwisho, anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, yani shetani atakuja na madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea. Kwa sababu, kwa nini watadanganywa hao wanaopotea? Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Wewe utadhani tukiwa huko kanisani kila mtu anapenda hiyo kweli aokolewe. No! Ukipenda hii kweli, ukitoka hapo tutakujua, utajulikana. Pengine sikusoma pale Yesu alipokuwa anasema pale ile Mathayo 7:15. Alisema watu mjihadhari na manabii wa uongo, watu watakao kuja kwenu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani mbwa mwitu wakali. Ule mstari unaofuata 16 anasema mtawatambua kwa nini? Mtawatambua kwa kitu gani? Mtawatambua kwa kitu gani? Kwa matunda yao. Kumbe hicho ni kipimo kingine tumekipewa. Mimi nikishindwa kuelewa matunda yao, ukiona matunda ni magumu, huwa naenda kwenye kile kitabu cha Galatia 5 kuanzia 23, kile tunda la Roho, upendo, amani, furaha, uvumilivu. Sasa naanza kuweka vyote hivyo. Nikiona hayo matunda yako ndani ya mtu, unajua okay, hicho ni kipimo chako kizuri kujua huyu ni kweli au ni uongo. Haleluya. Haleluya. Sasa anasema kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Ndicho kitu kitakachofanya watu waingie kwenye uongo katika majira haya. Na anasema tuliwahi kutafakari hapa, nje ya kweli ya neno la Mungu ni lazima utadanganywa, huna namna yoyote ile, kwa sababu hakuna kweli nyingine duniani isipokuwa neno la Mungu. Kwa hiyo ukiwa nje ya neno la Mungu lazima utadanganywa tu. Hakuna mwanadamu, hakuna aliye mwerevu, hakuna mwenye akili anayeweza kuishi bila kudanganywa, ila tu kama anaishi katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho kipimo pekee ambacho ukikaa ndani yake hutadanganywa na chochote kile, maana hiyo ndio kweli pekee ambayo hakuna anayeweza kuitangua. Nje yake lazima udanganywe. Sasa ule mstari wa 11 mimi kwangu huwa naona pengine kwa huku kwa Agano Jipya huwa nachukulia kwamba ni mstari hatari zaidi kwenye maandiko. Navo asema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Ni nani huyu anayeleta? Ni Mungu au ni mwanadamu? Mungu au ni shetani? Aha, kwa hiyo wale watu ambao hawapendi kukaa katika kweli, Mungu mwenyewe anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Kuna maneno yanaendelea pale. Endelea hapo. Ili kwa nini? Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Hiyo ndio sababu Mungu katika nyakati hizi ataangalia kuna watu wengine. Ndio maana anasema kwamba Yesu anasema wasije wakafungua kwa macho yao wakaona wakaongoka. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Hawakuipenda kweli, wanapenda kujifurahisha katika udhalimu, katika uovu, katika uchafu, katika kutokutii, katika kutokumsikiliza Mungu. Basi Mungu mwenyewe anathibitisha, Mungu mwenyewe analeta upotofu kwa hao watu, wasije wakaamini kweli waka. Mimi nadhani andiko hatari sana.
Mimi nilidhani ni shetani tu nipambane naye. Sasa kumbe wakati mwingine kumbe ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ni hatari. Anachotaka Mungu ni utii neno lake. Anataka Mungu utii neno lake. Hili unalosikia, hili unalosoma, utii peke yake, utii. Ulichukue kama neno lake, ulitii. Usipolitii majira, na hayo majira yapo sasa hivi, si shetani atakupinga tu, hata Mungu mwenyewe atakupinga. Haleluya. Kwani si neno linasema yeye huwapa neema wanyenyekevu, anawapinga kina nani? Anawapinga kina nani? Huyo ni Mungu au ni shetani? Mungu anawapinga wenye kiburi, ila anawapa neema wanyenyekevu. Sasa mimi sijui, lakini leo nikuja kuambia hizi nyakati za mwisho, narudia tena, silaha kubwa inayotumika ni uongo, na wengi wanadanganywa na kudanganyika na kuvutwa katika uongo na kudanganywa, na wako makanisani. Kuweni makini na uongo wa shetani. Haleluya. Na hauna cha kufanya isipokuwa kukaa katika kweli, kusikia neno la Mungu na kulitii. Hakuna njia ya mbadala wala hakuna njia ya mkato. Na usikazane kusema kwamba mimi niko kwenye njia hiyo. Nimetoa lile andiko, tafakari njia zako. Biblia inasema zitafakarini njia zenu. Tafakari. Usije ukasema nimekaa kwenye viti hivi vya madhabahu ya nuru hapa niko salama. Tafakari njia zako. Huwa hatui salama kwa kanisa tunaloenda au kwa maana hatui salama. Haleluya. Ndio maana sielewagi wenzangu walokole wale wakusikia, yani wasikiaga tu. Unajua sio vibaya sema, waenda mbinguni wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Waenda mbinguni, unajua njia zao. Unajua njia zao wewe. Wewe kama unajua unaenda mbinguni, basi weka huko ndani ya moyo wako. Wewe unaenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, na watu haleluya. Nani alikuambia unaenda mbinguni? Kwa hiyo unaenda mbinguni kwa kunyenyekea na kulitii neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauendi mbinguni kwa kuenda kwenye kanisa la zamani au lililochakaa au kwa kwenda kanisa lililoko chini ya mti. Unaenda kwa utii wako kwa neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sali kwenye kanisa la makuti, kama ushiki neno la Mungu utaenda jehanamu huko. Lakini wewe sali chini ya mti, kama unashika neno la Mungu utaenda mbinguni, hilo litakuwa kanisa lako. Haleluya. Haleluya. Mungu hana utani. Maneno ya Yesu nilisema kwenye hii sura ya 24, nadhani sawa niseo kidogo tu. Hii 24, hizi dalili amerudia mara tatu. Maneno ya uongo amerudia mara tatu. Ukienda ule mstari wa 24, nafikiri huo ndio mahali pengine pananiogopesha. 24 asema Yesu anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Yes, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hapa niliwahi kufundisha katika kitu ambacho ninaamini kwa nguvu zote kwamba mtu aliyeokoka ampokea Kristo hapaswi aamini. Lazima aamini kwenye ishara na miujiza, maana Kristo amesema ishara zitaandamana na hao waaminio. Haleluya, haleluya. Sasa ukija hapa Yesu anasema hata hawa wa uongo hawa watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza yakini hata walio wateule. Nikiangalia katika vitu vinavyopoteza watu wengi walio katika kanisa ni ishara na miujiza. Sasa wewe lazima ujiulize inatoka wapi? Na hapa niliwaambia ni lazima tuamini kwenye ishara na miujiza, maana Yesu Kristo yuko hai, kazi zake ziko hai. Tusije tukaingia sasa, maana kuna extreme. Kuna kanisa naona hivi. Kuna kanisa moja anasema kila akitembea katika nguvu za Mungu, huyu ni wa uongo. Imenenwa kwamba atatenda ishara za uongo. Haya, sisi basi tukae hapa. Hakuna nguvu ya Mungu ya sisi, twende tu tufanye huduma, tuimbe, Tuelezane mambo yetu, taratibu za kanisa, miradi hii ya kuku imefanya hivi, jamani tuendelee, michango ya kanisa imekuwa hivi, haya Mungu ametubariki tumeondoka. Sasa hizo zote nadhani kwamba vyote vimefika mbali. Haleluya. Haleluya. Ni nyakati za hatari. Maana ya nyakati za hatari ni kwamba ukweli na uongo vyote vitanyanyuka na vitakuwa katika hali ya juu, na itakuwa ni vigumu kweli kwa watu kubaini ni kipi kweli na kipi uongo. Salama yetu, ukitaka uweze kujua uongo ni upi, ni lazima ujue ukweli, na wengi huwa wanadanganywa kwa sababu hawaujui ukweli. Ukikaa katika neno langu, Yesu anasema utaifahamu hiyo kweli, na kweli itakufanyaje? Kweli itakufanyaje?
Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana.